Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya ligi kuu ya Tanzania bara kutamatika, mabingwa Young Africans, mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki akifunga hat-trick kwenye mchezo wake wa mwisho, lakini akifikisha idadi ya magoli 21 nyuma ya Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla ambaye amemaliza na magoli 19 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mchambuzi wa soka Tanzania GEORGE AMBANGILE anasema shule imefungwa rasmi. Young Africans tayari walishakuwa mabingwa, muda tu walikuwa na kazi mbili, moja ni ya kiratibu na ni lazima wamalize mechi zao, na mbili ni Stephane Aziz Ki kumaliza kuwa kinara wa magoli 21. Wamefanikiwa vyote CAF Champions League Football Azam FC, kwa sababu kabla ya leo walikuwa tayari wana goal difference kubwa sana dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo walijua ushindi wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kumaliza nafasi ya pili. Wamefanya kwa ufanisi kamba mbili na Faisal akiingia kambani goli lake la 19 CAF Champions League Football again. Simba Sports Club licha ya kushinda bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania haijatosha kwa piku Azam FC, maana yake wamemaliza nafasi ya tatu CAF Confederation League. Coastal Union wao kukamilisha tu ratiba, maana nafasi ya nne tayari ni ya kwao kabla hata mechi ya leo dhidi ya KMC. Mtibwa Sugar na Geita Gold wameshuka daraja moja kwa moja, wakati JKT Tanzania na Tabora United watacheza playoff. Goalkeeper Coastal Union Ley Matampi ameibuka kuwa na clean sheet nyingi 15 zaidi ya Djigui Diarra mwenye 14. Kila mtu amevuna alichopanda. Mpaka wakati mwingine, goodbye NBC Premier League, it was a fun 2023 2024. Asanteni sana kwa wote ambao wameshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Ni uchambuzi mrua kabisa ulioshiba kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania akigusia maeneo yote. Young Africans ni mabingwa, Azam wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa, Simba Sports Club na Coastal Union wanakwenda CAF Confederation Cup League, lakini Ley Matampi ndiye golikipa bora wa msimu, maana amemzidi Djigui Diarra wa Young Africans clean sheet moja akiwa na 15 kwa 14, ambaye hata mchezo wa mwisho hajacheza Djigui Diarra. Kwa hiyo basi safari ya ligi kwa Tanzania bara tunasema imeishia hapa hadi wakati mwingine.